Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, ni tem nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kukutanisha na mshikaji wako wa nguvu ambaye siku zote umekuwa ukipenda busara zake, umekuwa ukipenda fact zake. Guess what, ni mshikaji gani? Ni Mr Pimbi, ni huyu hapa na kukutisha naye. Mada mezani ni kuhusiana na shows mbili kubwa ambazo of course zote zimeanza kufanya kazi kwa pamoja. Kuna Nandy Festival, lakini pia kuna Wasafi Festival. So kwa show ya mara ya kwanza Wasafi Festival wamefanya jana kule Luangwa, jimboni kabisa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. So tumekutana na Mr Pimbi hapa, tunapiga story tupate ufafanuzi kuhusiana na hizi shows ambazo kwa safari hii zimeanza, kwa sababu toka litokee janga la corona 2019 hazikuwepo show za aina zozote hapa. So mpaka mwaka 2024 ndo tunaona tena show kubwa za matamasha ambazo zimekuwa zikiandaliwa na radio. So tuko na Mr Pimbi tunapiga naye story hapa. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi tu, mambo ni aje mzee baba?
Kwema.
Ah, kwema, tunamshukuru Mungu alhamdulillah, mambo yanaenda. Jumapili ya leo mambo ni barabara kabisa.
Sasa Mr Pimbi, unaizungumzeje tamasha hili la Wasafi Festival kwa mara nyingine tena limeweza kuwapa fursa wasanii, limeweza kuwapa fursa vijana.
Yeah.
So unalizungumziaje tamasha tena kwa mara nyingine tena toka lilivyoacha kuonekana mwaka 2019?
Kiukweli ni moja ya matamasha ambayo yanavutia na mara nyingi watu huwa wanayasubiri kwa hamu kubwa sana, na hata wasanii kuanzia mashabiki mpaka wasanii husika nao huwa wanatamani kushiriki Wasafi Festival. Hakuna msanii asiyependa kushiriki Wasafi Festival. Ni platform kubwa sana na inatoa ajira kwa wasanii wengi sana na watu mbalimbali. Lakini pia faida nyingine ambayo inapatikana kupitia Wasafi Festival ni kwamba kwa mkoa ama wilaya ambayo Wasafi Festival inafanyika inakuwa ni faida kubwa sana ya kibiashara. Watu wanapata fursa ya kufanya biashara mbalimbali na vitu kama hivyo. Media nazo zinapata content, watu wa YouTube wanapata content, watu wa Instagram, watu wa TikTok, watu mbalimbali wanapata content. Kwa hiyo ukiangalia Wasafi Festival ni moja ya festival muhimu na kubwa kweli kweli. Kwangu mimi festival kubwa ilianza ilikuwa ni Fiesta, na baadaye Diamond Platnumz akaja akafanya mapinduzi kama tunavyojua kawaida yake, na mpaka sasa ukitaja moja ya festival ama matamasha makubwa ya kiburudani, nadhani tamasha la kwanza kabisa ni Wasafi Festival. Nimefurahi the way ambavyo Diamond Platnumz amezidi kuonyesha ukubwa wake, na hivyo ndivyo ambavyo msanii mkubwa unatakiwa kuwa. Yani ukifanya tukio watu wasifanye comparison na watu wadogo wadogo, unaonyesha ule ukubwa wako. Ukiangalia jukwaa, ukiangalia maandalizi ya kila kitu, wasanii walio perform na vitu kama hivyo, unaona kabisa huu ni ukubwa umeandaliwa. Mapokezi ya Wasafi Festival kule Ruangwa yalikuwa ni makubwa, wamejaza. Yani mimi nimefurahi. Nandy anajitahidi kama mwanamke akiwa pamoja na mume wake Billnass, lakini bado kukimbizana na upepo wa Wasafi Festival ama kukimbizana na upepo wa Diamond ni ngumu sana. Alijitahidi Kigoma, lakini Ruangwa imekuwa ni mafuriko zaidi.
Au sio? Watu wamefanya shows na show imeonekana kikubwa, ubunifu pia umeonekana, lakini tunafahamu siku zote maswali lazima yawepo, au sio? Watu wanasema kwamba kwa nini wasanii wa Kongo wa zamani hatujawaona kuna tamasha, tunaona wasanii wale wale. Hii unalizungumzieje kwamba kuona kwamba haya matamasha hayawachukui wasanii wa Kongwe, wale wa zamani wale, kwa mfano kina Bwana Misosi, mfano kina Afande Sele, ni watu ambao walileta ladha fulani hivi, wakina Stiko ni watu ambao walileta ladha fulani hivi kwenye game, lakini kuna matamasha ni kama watu waonekana. Unaizungumziaje?
Nadhani kwanza tuanzie hapo. Kwanza bado mapema kwanza kujaji kwamba wasanii wa Kongwe hawapewi nafasi au wanapewa nafasi. Kwanza bado ni mapema mno, kwa sababu ndo kwanza show ya kwanza, na as we know Wasafi Festival inazunguka nchi nzima. Tuna mikoa zaidi ya 25, ukitoa hiyo miwili almost 26, ukitoa hiyo miwili ya Pemba na Unguja ambako ni visiwani huko, tuna almost mikoa kama 24 kwa sisi Tanzania bara. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo bado tutoe nafasi, tutoe room ya hii mikoa mingine iliyobakia, bado tutawaona wasanii wa Kongwe. Ni mapema sana kuanza kushambulia kwamba hatuoni wasanii wa Kongwe, lakini Wapo wakongwe ambao pia wameshiriki jana Ruangwa. Chege ni mmoja wa wasanii wakongwe kweli kweli wa muda mrefu, lakini pia Lodize ni mmoja wa wasanii wakongwe wa muda mrefu kweli kweli. Joh Makini sidhani kama jana alikuwepo, lakini huyo huyo Lodize aliyokuwepo pamoja na Chege ni wasanii wakongwe. Kwa hiyo wamefanya vizuri. Mimi naona Diamond amemix vizuri. Mr Blue ni mmoja wa wasanii wakongwe. Unajua Mr Blue watu hawamuoni mkongwe kwa sababu yeye alianza akiwa bado bwana mdogo sana. Lakini Mr Blue ameanza muda mrefu sana sana yake. Ni mkongwe, huwezi kuacha kumtaja kwamba sio mmoja wa wasanii wakongwe. Kwa hiyo ukiangalia hata tamasha la jana alikuwa na wakongwe almost watatu. Alikuwepo Chege, alikuwepo Mr Blue, lakini pia alikuwepo Lodize. Ni wasanii wakongwe. Na tutoe room, tutoe nafasi, tutaona wengine wakipewa nafasi katika mikoa mingine mingine na watafanya kama inavyotakika. Lakini pia when it comes to business, unapofanya biashara hutaki kuweka eti biashara huwa haina usawa. Biashara huwa haina kubalance kwamba sasa twende na wasanii wakongwe, lazima na wakongwe tuwaweke. Unaangalia, mimi naenda kufanya show katika mkoa wa Ruangwa. Ni wasanii gani ambao huwa wanafanya vizuri katika mkoa wa Ruangwa? Ni huyu na huyu na huyu na huyu, twende nao. Unaenda nao. Ukienda kufanya show Arusha, unajua kabisa ni msanii gani ambaye unatakiwa kwenda naye katika mkoa wa Arusha. Ni wasanii gani ambao wanapendwa sana katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo unaorodhesha kulingana na mahitaji ya mkoa na ama kulingana na mahitaji ya show na maeneo yenyewe husika. Kwa hiyo neno langu mimi ni kwamba tupunguze kwanza lawama, tuache kwanza Wasafi Festival iendelee. Hawa wakongwe tutawaona na wengine tumeshaanza kuwaona almost watatu, ni wengi katika show moja. Na kibiashara huwezi kumlazimisha mtu aweke wakongwe au aweke damu changa. Ni yeye mwenyewe mfanyabiashara ndo anaangalia kwamba biashara yangu ili iweze kwenda, kwa sababu hii Wasafi Festival ni biashara. Biashara yangu ili iweze kwenda na wahitaji wasanii wakongwe watupu. Umeelewa? Anaweka wakongwe watupu kibiashara. Lakini akiona kibiashara hahitaji kuweka wakongwe pia ni sawa. Hatuna nafasi ya kuanza kujaji kwa sababu yule Diamond Platnumz amewekeza katika hiyo festival. Anawekeza fedha. Kwa hiyo anavyowekeza fedha anahitaji fedha irudi.
Unazungumziaje watu ambao wanasema kwamba Wasafi Festival ni kama show ya Diamond na Zuchu, yani kama wao ndo wana perform sana, ni kama wao ndo wamejiandalia show, au wengine wote ni kama wasindikizaji tu?
Hakuna ubaya. Mimi sioni ubaya katika hilo kwamba show ya Wasafi Festival ni show ya Diamond na Zuchu. Ukishasikia neno Wasafi ni Diamond Platnumz. Ni nembo ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii Wasafi Festival ni ya Diamond Platnumz. Hey, kwa hiyo hakuna ubaya hapo, yuko sahihi. Ni sawa sawa kesho usikie kuna Konde Gang Festival. Lazima ujue kabisa hii ni Harmonize na Posh Queen.
Yeah.
Hey, kwa hiyo mambo yako hivyo. Wewe uone Nandy Festival, si ya Nandy na Billnass. Ndio ukweli uko hivyo. Kwa hiyo hii Wasafi Festival ni ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ndio wamiliki, ndio wenye Wasafi Festival yao. Wengine wanaalikwa, wanalipwa pesa zao.
Okay. Turudi hapo, unafikiri ni kwa nini Harmonize toka Wasafi waanze kuandaa matamasha ya Wasafi Festival, au sio? Wasafi as media, kwa sababu pale andai Diamond, iandai WCB kama record label, inaandaa Wasafi Media, wanaandaa tamasha lao kama ambavyo wamekuwa wakifanya Clouds, kama ambavyo wamekuwa wakifanya Mziki Mnene EFM na media zingine. Unafikiri kwa nini Harmonize kuna show zote za Wasafi Festival toka zianze hajawahi kuonekana?
Kuna kuvimbiana kwa wasanii hawa wawili.
Yaani Harmonize anamvimbia Diamond.
Of course wote wanavimbiana tu. Kuna kuvimbiana. Diamond Harmonize ni kiburi.
Harmonize anatoa wapi kifua cha kumvimbia Diamond?
Kwani hujui kama Harmonize ni kiburi? Harmonize ana kiburi. Kwa hiyo kuna asili fulani ya kuvimbiana, lakini pia kuna asili ya ushindani ambayo hiyo asili ya ushindani iko ndani ya hawa watu wote wawili. Tukumbuke wakati Harmonize anatoka WCB, Wasafi walikuwa wanalalamika pamoja na Diamond Platnumz kwamba Harmonize alikuwa analipa waandishi wa habari ili wamshindanishe na Diamond Platnumz. Kwa ukishaona kauli hizi zinatoka, ujue hawa ni wawili ambao wana ushindani wa hali ya juu. Kwa sio rahisi kuwaona katika jukwaa moja. Sio rahisi.
Unafikiri labda Wasafi hawana hela kumlipa Harmonize, kwamba hata Harmonize akiwekewa mpunga ambao Wasafi wanaweza ka afford bei yake, anaweza akakataa?
Wasafi wanamleta Wizkid, wanamleta sijui nani, wanashindwa kumwafford Harmonize.
Harmonize hata wakitaka wamlipe mara tano zaidi ya pesa ambayo anastahili kulipwa, wana uwezo wa kumlipa Wasafi. Wasafi hawawezi kushindwa kumlipa Harmonize. Hawawezi.
Kwa Harmonize kuto kuonekana ni kiburi tu.
Wale ni watu ambao wana ushindani. Sawa? Kila mtu anajiona ni mkubwa kwa mwenzake na kila mtu anaona mimi naweza nikafanya vitu vyangu. Sasa watu wakishakuwa katika mfumo huo, mara nyingi hawawezi kufanya vitu kwa ushirikiano kwa sababu kila mmoja anajihisi ni mkubwa kwa mwenzake.
Sawa. Vipi kuhusiana na Alikiba? Tutegemee Alikiba anaweza kaonekana kuna Wasafi Festival.
Nayo ni ngumu kweli kweli, kwa sababu Alikiba ana media yake ya Crown FM. Sasa hii Wasafi Festival iko chini ya udhamini wa Wasafi FM na Wasafi TV. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kuja kufanya show kwenye matamasha ambayo yameandaliwa na Wasafi TV, Wasafi FM, maana yake ni kwamba atakuwa anakwenda yeye kushiriki kuipromote Wasafi FM na pamoja na Wasafi TV, kitu ambacho yeye mwenyewe ana Crown FM na Crown TV hawezi kuridhika na hicho kitu. Kwa hiyo usitarajie kabisa kumuona Alikiba akishiriki Wasafi Festival, ama labda utarajie kumuona Diamond akishiriki labda Crown Festival sijui nini ama Kings Festival. Huwezi kuona vitu kama hivyo.
Okay. Sasa hauoni kwamba haya matamasha siku zote yanaweza kaa nakosa mvuto? Tuchukue labda tamasha la Nandy Festival, sio? Pengine anaweza kaja kumhitaji Zuchu, akamhitaji Mbosso, hawepo kwenye stage, lakini hawa watu pengine wanaweza kukataa kulingana na protocol ambazo umezitaja. Pengine labda kwa mashabiki wanaweza kumhitaji Harmonize atokee kwenye Wasafi Festival, akamhitaji Ibra Mtwara pale atokee kwenye Wasafi Festival, anakosekana kutokana na hizi beef beef ambazo hazieleweki. Unaona kwamba matamasha sasa yanakuza mziki ama kwamba kuna kitu kama fulani hivi yanawakosea mashabiki? Kuna namna gani ambayo ifanyike ili hizi mambo ziondoke?
Ni ngumu kuziondoa hizi mambo kwa sababu kuna mvutano wa kibiashara. Mvutano wa kibiashara upo baina ya Konde Gang pamoja na Wasafi. Mvutano wa kibiashara upo baina ya Kings Music pamoja na Wasafi Record Label. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana mvutano wa kibiashara. Usitarajie kuwaona wakiketi kwa pamoja kufanya vitu vya kimziki. Wanaweza wakafanya collab ikatokea, na hata collab nayo ikawa ni ngumu. Wanaweza wakafanya vitu vingine, kukutana, kupiga story, lakini ni ngumu sana kuwaona kwenye Wasafi Festival ama Kings Music ama Konde Gang Festival. Ni ngumu sana kuwaona. Na ukisema kwamba mashabiki watamisi na nini, hapana, kwa sababu hata hiyo Wasafi Festival haiwezi kubeba wasanii wote wa Tanzania. Ama hiyo Kings Music Festival haiwezi kubeba wasanii wote wa Tanzania. Wasanii wako wengi. Kwa hiyo ni haki kumuona labda Ibra hayuko Wasafi Festival, labda ukaja ukamuona yuko Nandy Festival, ama kama hayupo Nandy, hayupo kwenye Nandy Festival na hayupo Wasafi Festival, ukamuona yuko Konde Gang Festival. Ni vitu vya kawaida na wenzetu wanafanya hivyo sana, hakuna ubaya. Hakuna ubaya kabisa, kwa sababu wasanii wako wengi. Sasa uking'ang'ania Ibra, ukang'ang'ania hao wengine, riski wanapataje?
Ndio haya matamasha sasa yatakuwa nakosa ladha, yanakuwa hayawapi mashabiki kitu ambacho wanakihitaji.
Na huwezi siku zote ukawaridhisha mashabiki ukawapa kitu ambacho wanakihitaji, haiwezekani. Riziki ni mafungu saba. Ni mafungu saba. Kwa hiyo kuna kukosa, kuna kupata, na hatuwezi kupata wote. Kwa hiyo hao wanaopata wanatosha hao hao, na hao ambao hawajapata watapata sehemu nyingine pia.